Katika kipindi cha MUAMALA. Kipindi chetu cha leo kina mambo mengi, lakini kubwa zaidi tutaangalia kilimo cha mboga mboga na matunda kinavyoweza kumsaidia mkulima hasa katika swala zima la kumuinua kiuchumi. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim, nikisema karibu. Leo hii tunaangalia kilimo cha mboga mboga na matunda kinavyochangia kukuza uchumi wa Tanzania. Kilimo hiki hufanyika mahali popote, iwe ni mijini au vijijini, lengo likiwa ni kuhakikisha mkulima anapata faida na pia anachangia uchumi wa Tanzania. Kilimo cha mboga mboga mjini kiliruhusiwa rasmi na serikali mwaka 1970 na baadaye kuzuiliwa kabla ya kurejeshwa tena mwaka 2000. Mboga mboga maarufu zinazolimwa ni nyanya, bamia, kabichi, biringanya, hoho, mchicha, matembele, nyanya chungu pamoja na matunda mbalimbali. Kilimo hiki ni kizuri sana, lakini hakuna maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo hiki, na ndio maana wananchi wengi wanajilimia kando ya mito na mifereji ya maji machafu inayotoka viwandani ambayo huhatarisha afya, ikiwa ni pamoja na kutumia viuatilifu bila ya kufuata utaratibu. Wakulima hawa pia wanakabiliwa na ukosefu wa masoko ya nje.
Tomoni Farms Limited ni kampuni iliyoundwa miaka 4 iliyopita na nia yetu hasa ya ikiwa ni kuwekeza kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo cha matunda na mboga mboga. Tunavyosema mnyororo wa thamani, kwa maana ya kwamba tunaunganisha lile wanaita daraja, to bridge the gap, kati ya sisi kama wakulima wazalishaji wa bidhaa hizi muhimu za lishe, lakini pia na mlaji. Kwa hiyo tulitambua kwamba ili kwanza tuweze kuzalisha vitu vyenye kiwango cha hali ya juu, ni lazima kwanza tufanye uwekezaji kwenye mashamba. Kwa hiyo tukapata ardhi nzuri kubwa maeneo ya katika kijiji cha Tomoni kilichoko kata ya Mahege wilaya ya Rufiji. Tukaanza kuwekeza kidogo kidogo, tulinunua mapori tukaanza kuyaendeleza, na hadi hivi tunavyozungumza Tomoni Farms imeweza kuendeleza ekari zipatazo 250 tukilima kwa njia ya umwagiliaji na tukilima mazao mbalimbali ya matunda na mboga mboga. Nikitaja baadhi, tunazalisha vitu kama hivi mapapai, tunazalisha vitu kama passion fruits kwa wingi, tunazalisha machungwa na mazao mengine mbalimbali ya matunda na mboga mboga.
Pamoja na uwepo wa taasisi mbalimbali za kusaidia wakulima kama Benki ya Kilimo, jitihada mbalimbali zinafanyika kuhakikisha mkulima huyo wa mboga ananufaika na kilimo hicho kwa kupata masoko ya uhakika. Taasisi ya Tomoni ilianzishwa miaka 4 iliyopita, lengo likiwa ni kuwasaidia wakulima. Lakini je, ni jinsi gani wanawasaidia hawa wakulima? Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma Tomoni kuingia kwenye sekta hii ya kilimo?
Sisi filosofi yetu ya uwekezaji ilikuwa kwamba ilikuwa ni biashara. Hatukuingia kwenye kilimo tu kwa sababu tulikuwa tunapenda kilimo, ila ni kwa sababu tuliona fursa ya kibiashara. Na fursa hii tulionaje? Wanasema biashara yoyote inayofanikiwa na kwa muda mrefu ni biashara ambayo inajikita kwenye kutatua matatizo ya watu. Sasa sisi kama Watanzania kwanza tulianza kuanalyze kwamba matatizo makubwa ya Watanzania ni nini? Ya? Na nimekuwa nikirudia mara kwa mara, matatizo ya Watanzania yanafahamika, yako documented vizuri sana kwamba ni ujinga, umasikini na maradhi. Kwa hiyo tulianza kuangalia kimoja kimoja katika hivyo. Tunaweza kufanya nini katika kutatua matatizo ya ujinga? Tunaweza kufanya nini kutatua matatizo ya maradhi? Tunaweza kufanya nini katika kutatua matatizo ya umaskini? Na tulivyokuja kuona kilimo, tukaona kinaweza kwa namna moja au nyingine kuchangia kwenye kutatua matatizo yote haya.
Wakulima wengi hawafikii malengo. Nini hasa changamoto?
Kitu kikubwa sana kwenye kilimo, of course, kitu cha kwanza ni ardhi. Lazima uwe na ardhi ambayo inakubali kulima mazao fulani. Lakini kitu kingine kikubwa na cha msingi kabisa ni upatikanaji wa maji. Kama huna uhakika wa maji, kilimo chako siku zote kitakuwa cha kusuasua. Kwa hiyo ukiangalia uwekezaji wetu mkubwa sisi uko kwenye mifumo ya maji. Mahali yalipo mashamba yetu hakuna mto, Hapana mto, lakini tumewekeza kwenye visima. Tumetumia teknolojia, tumechimba visima virefu, tunatumia teknolojia ya sola ya mwanga wa jua kupampu maji kutoka ardhini, na tunatumia wanasema ile landscape tulionayo, tunatumia gravity kuweza kusambaza maji katika shamba zima. Kwa hiyo hapo umuhimu wa kuwekeza kwenye teknolojia unaanza kuonekana toka mwanzoni. Lakini kuna sio maji tu, kuna suala la mbegu bora. Ya? Lazima unapokuwa unaenda kuwekeza kwenye kilimo ni lazima pia uwe unafahamu mbegu bora utazipata wapi. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinazalisha mbegu, na sisi wenyewe tumefanikiwa kuweka kitalu pale shambani kwetu. Tuna kitalu cha kwetu wenyewe kwa ajili ya kuzalisha mbegu mbalimbali za matunda na mboga mboga, na tunashirikiana na wataalamu wengi. Lakini kwa kuwa na ule utaalamu pale, manake wale wakulima wote walioko jirani na sisi sasa wameweza kujifunza ni namna gani ya kutayarisha mbegu, ni namna gani ni dawa gani inatumika wapi na wakati gani, ni mbolea gani inatumika wapi wakati gani. Lakini pia kwa kushirikiana na wanakijiji wale tulio nao pale mashambani, tumeweza kuunganisha nguvu pamoja kwa kutumia hizo teknolojia za kuchimba visima na kumwagilia. Tumeweza pia kuwapatia wananchi wa kile kijiji maji kwa kutumia teknolojia hiyo hiyo.
Na katika kilimo hiki ni mikoa gani ambayo inaongoza kwa kilimo?
Nchi ya Tanzania imebarikiwa sana. Imebarikiwa, ukitembea almost nchi nzima ya Tanzania, mazao mbalimbali yanakubali, ya? Ila kuna baadhi ya mazao ambayo hayakubali hali ya hewa fulani. Kwa mfano, kuna mazao kama hizi wanaita spices, ya? Kuna mazao kama hizi red cabbage, kuna mazao kama lettuce, ya? Kuna mazao kama cauliflower, ya? Haya ni mazao ambayo yanakuwa, kuna mazao kama hizi wanaita colored pepper. Ni mazao ambayo yanakuwa vizuri sana kwenye maeneo ya baridi, ya? Kwa hiyo sisi tunazalisha matunda mengi, tunazalisha vitu kama mapapai, tunazalisha passion, tunazalisha machungwa, tunazalisha mananasi, tunazalisha maembe. Lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kuzalisha kwenye mashamba yetu kama hivi ambavyo vinakuwa maeneo ya baridi. Kwa hiyo tunashirikiana na wakulima maeneo mbalimbali ya nchi hii ambao tumeweka kwenye skimu zetu. Kama umeona tumewekeza kwenye miundombinu ya magari ya baridi ambayo tunakwenda kuchukua mazao haya shambani. Yanavunwa, yanapangwa vizuri kwenye makreti, tunayasafirisha katika hali ya ubaridi. Tukifika hapa, tunafika kwenye store zetu, tunayachambua vizuri, then tunayahifadhi kwenye jokofu kubwa la baridi ili yaendelee kuwa na ubora. Kwa hiyo hata pale yanapoenda kumfikia mlaji, basi inakuwa ule ubora wake bado uko kama vile ulivyotoka shamba. Na hii faida yake ni nini? Hii kwanza kuna faida ya wale wakulima wanaozalisha. Kwa kuwekeza kwetu sasa ule upotezaji waliokuwa wanaupata mwanzoni, kwa sababu haya ni mazao ambayo baada ya kuvunwa tu yanatakiwa yahifadhiwe, lakini kwa sababu walikuwa hawana uhakika ni wapi wayapeleke, ilikuwa ni machache tu yanaweza kumfikia mlaji kabla hajaharibika. Lakini kwa sisi kuweza kuwekeza kwenye miundombinu ya namna hiyo, maanake sasa hivi hawa wakulima wakivuna yale mazao, sisi tunayabeba katika hali ya usafi na usalama mpaka tunakuja kuyahifadhi na kuweza kumfikishia mlaji. Maana yake ni kwamba tumepunguza ule upotevu waliokuwa wanapata mwanzoni. Maana yake ni kwamba sasa wana uhakika wa kipato. Maana yake ni kwamba sasa wanavyozalisha wana uhakika kwamba kuna mtu atakuja atachukua haya mazao yetu na atayafikisha kwa walaji na hatimaye ataweza kutulipa stahiki yetu kama vile tunavyostahili.
Wananchi nao hawakubaki nyuma katika kuzungumzia azma ya Tomoni katika kuwakwamua wakulima.
Kwa kweli mradi kama huu, kwanza naweza kuwapongeza kwa kuanzisha mradi kama huu hasa kwa watu wa Dar es Salaam, na ni miradi ambayo itawasaidia wakulima wengi ambao wamekuwa hawana nafasi ya kuweza Kuweka bidhaa zao ambazo ni fresh kutoka mashambani. Kwa hiyo nawapongeza, na watu watakuwa wanaweza kupata bidhaa ambazo zinatoka mashambani moja kwa moja, kwa unaweza kupata vitu ambavyo vipo tayari ambavyo unaweza kutengenezewa hapa hapa vingine na mambo kama hayo. Kwa hiyo itatusaidia watu kuweza kupata huduma hizi tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma.
Na pia anazungumziaje utaratibu wa kuandaa mboga mboga katika eneo hilo?
Hayo ni mapinduzi ya kilimo. Unajua mapinduzi ya kilimo, hizo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinakuja kujitokeza. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika katika nchi zingine, unakuta chakula kinapikwa pale pale, kinatoka shambani kinapikwa. Wenzetu wanakwenda mpaka kwenye samaki, unakuta samaki pale wamewekwa, wanapikwa, watu wanakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya mtu ale bidhaa halisi kutoka shambani.
Eneo hili si kwa ajili ya kutafuta soko tu kwa wakulima, lipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kawaida, kwa wale ambao hawana nafasi ya kutengeneza mboga hizi pindi wanapokuja kuzichukua. Wakifika hapa wanapikiwa mboga zao na kwenda nazo nyumbani zikiwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Mtazamaji, pamoja na utafutaji wa masoko hayo, elimu ya biashara na zana za kilimo bora ni mojawapo ya changamoto zinazochangia kuzorota kwa kilimo.
I have worked over here in Tanzania. I love this country very much. And now the new president of Tanzania, first of all, I congratulate him for taking this leadership in Tanzania. And his main motive over here is Make in Tanzania. Bring that concept. In India also we have Made in India, Make in India. So what I am very keen to do a collaboration, do a tie-up over here with the people of Tanzania, make them grow over here, give the technology, because see, we don't want to lead over here. We want the country people of Tanzania to lead. They should be self-sufficient. They should be able to move forward into the field of agriculture, because the economy of this country depends largely on agriculture.
Mtazamaji, umeweza kuona kilimo cha mboga mboga na matunda kinavyoweza kumsaidia mwananchi katika swala zima la kiuchumi pamoja na kiafya. Na sasa ni wasaa wa kuangalia teknolojia. Karibu mtazamaji wa teknolojia. Leo hii tunaangalia teknolojia iliyotumika kutengeneza mtambo wa kusafishia majengo ya kale uliogunduliwa na kutengenezwa na Mtanzania anayeishi nchini Uingereza. Tulitaka kujua, je, wazo la kutengeneza mtambo huu wa kisasa lilianzia wapi? Je, teknolojia hii itatusaidia nini sisi kama Watanzania? Na mtambo huu lini utaanza kutumika na itakuwa katika jengo gani? Endelea kuangalia Muamala, kwani Dr. Alex alifunguka mengi kuhusu ukuaji wa teknolojia katika nchi ya Tanzania pamoja na changamoto zake.
Mwenye kampuni alikuja na wazo kwamba nina tatizo la kutengeneza mashine ambayo inaweza ikasafisha majengo kwa usafi zaidi, kwa urahisi zaidi, nikiwa na maana ya gharama za uendeshaji, na pia isiwe na uharibifu katika jengo ambalo linasafishwa. Kwa ndio pale nikaombwa sasa nije na hiyo system. Kwa upatikanaji wa wazo sio muda mrefu, ila sasa utengenezaji wa lile wazo na kulifanya likawa kitu cha kushikika ndio kidogo ulichukua muda wa mwaka mmoja na nusu. Ule mtambo umegharimu, hapa tunaongelea sasa gharama za muda uliotumika, gharama za vifaa vilivyotumika na gharama za consultants, yani utekelezaji wa lile wazo. Tunaongelea kitu kama 190,000, 200,000 pounds, ambazo hizo ukizibadilisha kwa hela ya sasa ya Tanzania, 200,000 itakuwa milioni 600. Tanzania pia tunakuwa kimajengo, kuna majengo mengi yanajengeka. Faida ya ile teknolojia ni kwamba teknolojia za zamani au teknolojia ambazo bado zinaendelea kutumia ni kwamba wanatumia mchanga. Ule mchanga unachanganywa na maji alafu unarushwa kwenye kuta kwa kutumia compressed air, hewa iliyogandamizwa. Sasa tatizo la mchanga zina hali fulani ya mkwaruzo ambayo inaharibu kuta. Sasa wazo nililokuja nalo ni kwamba tutumie ice, barafu, igandishwe alafu isagwe katika vichembechembe vidogo vile ambavyo vikirushwa kwenye ukuta kwa kutumia upepo uliogandamizwa, yani compressed air, utasafisha kwa tabia zile zile za mchanga, lakini faida yake ni kwamba baada ya kusafisha una sababu tena ya kutafuta mtu wa kwenda kusafisha yale mazingira, kwa sababu kuna mchanga. Na pia uharibifu wa lile jengo ambalo utakuwa unalisafisha ni mdogo sana ukiwa unatumia vile vichembechembe vya ice particles kuliko ni ungekuwa unatumia mchanga. Sasa tukirudi kwenye swali la hii teknolojia itasaidia vipi, nadhani kwa sababu Tanzania kuna majengo mengi ambayo sasa hivi yanajengwa na yatahitaji usafishaji. Ile teknolojia ni rahisi katika kuinunua na ni rafiki kwa mazingira, kwa hiyo itakuwa ni nzuri pia. Lakini kama Mtanzania nadhani pia ile teknolojia imesaidia uwezo wa kuwa mdadisi wa kuweza kuja na mawazo mengi. Kwa hiyo hata ile teknolojia yenyewe isipotumika kwa Tanzania, lakini uwezo uliopatikana katika ufanikishaji wa ile teknolojia utanisaidia mimi labda na kuniwezesha kusaidia Watanzania nao waje na mawazo ya kuweza kusaidia taifa letu kwa ujumla. Huu mtambo plani ilikuwa ni uanze kutumika mwaka 2017 na kama mambo yasipobadilika itakuwa ni vile. Jengo la kwanza litakuwa ni kuna jengo moja liko Uingereza karibu na jengo la bunge, ile inaitwa Westminster Cathedral. Ni kanisa kubwa la Kianglikana ambalo anasali Malkia. Kwa hiyo ndio limechaguliwa kama jengo la kwanza ambalo litatumika kusafishwa kwa kutumia huu mtambo mpya.
Endelea kuwasiliana nasi kupitia barua pepe yetu muamalashow@gmail.com au kupitia Twitter @muamala_tv, na sisi tutawasiliana moja kwa moja na wewe au taasisi yako. Na sasa tuangalie soko la hisa la Dar es Salaam DSE, dhamana za uwekezaji Tanzania, pamoja na masoko ya fedha kwa wiki hii.
Karibu katika Muamala Top 5, na hii leo tuanze kuangalia maswala muhimu zaidi ikiwemo yale ambayo yanafanya watu wawe matajiri, na kutokana na hilo hii leo tutamulika bara la Afrika na wale matajiri ambao wana asili ya bara hilo. Bara la Afrika huenda ndiyo sehemu ambayo miaka ya baadaye ikawa na matajiri wapya wengi. Kwa sasa bara la Amerika Kaskazini ndilo kinara kwa kuwa na matajiri wengi ukilinganisha na mabara mengine duniani. Mwaka 2016, jarida maarufu la Forbes limeorodhesha matajiri 24 kutoka Afrika, idadi hiyo ikiwa imepungua ukilinganisha na mwaka 2015. Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye ni mkurugenzi wa METL Group, ameendelea kung'aa kama tajiri kijana barani Afrika, utajiri wake ukikadiriwa kuwa sawa na thamani ya dola za Marekani bilioni 1.09. Utajiri huo ukitokana na kuwekeza katika viwanda vya nguo, mafuta ya kula pamoja na usafirishaji. Mo Dewji huenda akaungana na matajiri wenzake duniani kama Bill Gates na Warren Buffett endapo atatimiza azma yake ya kugawa nusu ya utajiri wake kwa watu maskini na wasiojiweza. Kutana na watu wenye asili ya Afrika wenye utajiri mkubwa zaidi duniani. Nambari 5, Oprah Winfrey, mwanamke wa 21 mwenye ushawishi duniani kwa mwaka 2016 na ndiye mtangazaji ambaye huenda analipwa pesa ndefu kutokana na kazi yake ya utangazaji. Oprah ni Mmarekani mwenye asili ya Afrika. Amepata mafanikio makubwa kutokana na kazi yake ya utangazaji wa kipindi chake kupitia channel yake ya OWN, ikiwa na maana ya Oprah Winfrey Network. Pia ameweza kuchuma fedha nyingi kutokana na kushiriki katika kuzalisha filamu mbalimbali kama vile filamu maarufu ya Selma pamoja na tamthilia ya Greenleaf. Utajiri wake unakadiriwa kuwa sawa na kiasi cha dola bilioni 3.1 na amewekeza hisa katika makampuni mbalimbali nchini Marekani.
Said to her, you don't have to worry about trusting other people if you can trust yourself. Yeah, I never forgot that.
Nafasi ya 4 inakwenda kwake Isabella dos Santos. Chanzo cha utajiri wake ni uwekezaji. Huyu ni mtoto wa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos, ambaye ndiye mwanamke tajiri mwenye asili ya Afrika. Anasadikiwa kwa sasa ndiye mwanamke mdogo tajiri katika bara hili. Isabella ni mfanyabiashara ambaye amewekeza katika makampuni mbalimbali katika bara la Afrika. Mfano mzuri, amewekeza asilimia 25 ya hisa zake katika kampuni ya simu ya Angola maarufu kama Unitel, pamoja na hisa asilimia 25 za benki ya Angola, yaani Banco BSA. Uwekezaji wake unamfanya kuwa mwanamke tajiri na utajiri wake unakadiriwa kuwa na zaidi ya dola za Marekani bilioni 3.3. Mwanzoni mwa miaka ya 90, Isabella alirejea nyumbani Angola akitokea masomoni nchini Uingereza. Alianzisha mgahawa katika fukwe za mji wa Luanda pamoja na night club maarufu kama Miami Beach Club akiwa na umri wa miaka 24. Imechukua miaka kadhaa kwa Isabella kutengeneza utajiri alionao kwa sasa, akiwa amewekeza katika miradi mikubwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Nafasi ya tatu tunakutana na Mohamed Al Amoud. Chanzo cha utajiri wake yeye ni ujenzi, uchimbaji wa madini na mafuta. Mohamed Al Amoud mwenye umri wa miaka 70, utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 8.4. Alizaliwa Delsi nchini Ethiopia na baadaye kuhamia nchini Saudi Arabia katika mji wa Jeddah. Mama yake ni mtu mwenye asili ya nchi ya Ethiopia na baba yake akitokea nchini Saudi Arabia. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, Al Amoud ana makazi katika eneo la mji wa London pamoja na Saudi Arabia, akiwa ameoa na ana familia ya watoto 8. Anamiliki kampuni ya ujenzi ya Midrock, uwekezaji katika kilimo pamoja na uchimbaji wa mafuta na madini katika nchi ya Sweden, Saudi Arabia na Ethiopia. Nafasi ya pili sasa inakwenda kwake Mike Adenuga. Huyu chanzo cha utajiri wake inaelezwa ni kampuni ya simu na uchimbaji wa mafuta. Nafasi ya pili inaifanya Nigeria kuwakilisha tena na Mike Adenuga mwenye utajiri unaokadiriwa kufikia dola bilioni 9.9 akiwa anamiliki kampuni ya simu maarufu kama Globacom pamoja na biashara ya uzalishaji wa mafuta katika eneo la Niger Delta kupitia kampuni yake ya Conoil. Kampuni yake ya simu ndiyo ya pili kwa ukubwa katika nchi ya Nigeria, ikisadikiwa kuwa na watumiaji milioni 32 na imeweza kupanuka kimasoko katika nchi za Ghana na Benin. Mike amekuwa akiwekeza katika biashara ya ujenzi, yani real estate, kupitia kampuni yake ya Proline Investment. Akiwa nchini Marekani akisomea MBA katika chuo cha Pace University katika jiji la New York, aliweza kujiajiri kama dereva wa taxi ili aweze kupata pesa za kumudu maisha katika miji ya Marekani. Nafasi ya kwanza ama kinara, huyu ni Aliko Dangote. Chanzo cha utajiri wake ni uzalishaji wa saruji, sukari na unga. Aliko Dangote mwenye umri wa miaka 59, raia wa Nigeria, tajiri nambari 1 katika bara la Afrika. Utajiri wake ulikadiriwa kuwa dola bilioni 14.4 na chanzo hasa cha utajiri huo ni kutokana na kuwekeza katika biashara ya saruji, sukari pamoja na unga wa chakula. Dangote ndiye mwanzilishi na mmiliki wa Dangote Group pamoja na viwanda vya saruji, kitu kinachomfanya kuwa mzalishaji mkubwa wa saruji katika bara la Afrika. Akiwa mwaka 2015 Aliwekeza katika viwanda vipya vya saruji katika nchi za Cameroon, Ethiopia, Zambia na Tanzania, hivyo kumfanya kuongeza idadi ya nchi alizowekeza na kufikia jumla ya 15. Hawa ni baadhi ya matajiri wenye asili ya Afrika ambao wameweza kutengeneza ajira mbalimbali, hivyo kuufanya uchumi wa Afrika pamoja na dunia kuimarika kila uchao. Endelea kufuatilia Muamala ili kujua nini tutakuandalia juma lijalo.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Muamala kwa leo. Kumbuka kubwa lilikuwa ni kilimo cha mboga mboga na matunda kinavyoweza kumsaidia mkulima wa Tanzania katika suala zima la kiuchumi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki cha Muamala, jina langu ni Rehema Salim nikisema asanteni.